Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma TV, jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jafet wa Mipango. Tunafahamu kabisa tarehe 6 mwezi wa 8 ni siku kubwa kwa upande wa Young Africans, ni siku maalum, siku ambayo wataenda kupata burudani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, siku ambayo wataenda kuwaona na kuwatambua wachezaji ambao wamesajiliwa, wale ambao hawakuwahi kuwaona. Tutafahamu wana wachezaji watano ambao wamesajiliwa, ukiachana na Bernard Morrison ambaye alishawahi kuchezea katika klabu hiyo, yupo Lomalisa Bigirimana, lakini Stefan Aziz Ki na wengineo ambao wapo katika kikosi hicho. Lakini wale ambao walikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa tayari wamerejea na wameanza mazoezi. Tuko na TAJI LIUNDI, mmoja wa watu ambao wapo kwenye klabu ya Young Africans muda mrefu, mmoja wa watu ambao wanaunda kamati ya maandalizi kuelekea katika tamasha hili. Atuambie tu maandalizi yamefikia wapi, wageni ambao tayari waliwaalika wameshafika, ile Vipers United vipi, Pitso habari zake zikoje, lakini pia matawi ambayo yako Tanzania mashabiki wangapi wameshafika au mikoa mingapi imeshafika Dar es Salaam kwa ajili tu ya tukio muhimu, tukio maalum. Tiketi tayari zimeanza kuuzwa na hamasa zinaendelea. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Kiongozi, habari yako?
Naam, asante, nawashukuru sana. Asanteni kwa kujumuika nasi wananchi, kusema kweli.
Tuzungumzie maandalizi mpaka sasa. Tuko hapa kuangalia sound check. Vipi, umekuja hapa, kitu gani kinaendelea?
Sasa ukikuta kwamba siku ya Alhamisi tuko uwanjani tayari, siku mbili kabla ya tukio lenyewe tunafanya sound check na wasanii, na maana kwamba tuko katika hali nzuri ya maandalizi. Tunataka kupanga ratiba ambayo itawapendeza, itawafurahisha, itawatia raha mashabiki wa timu hii na wapenzi wa kabumbu ambao watakuwa wanaangalia kupitia labda kwenye luninga ya Azam TV 2, kwa sababu sio Watanzania wote wataweza kuhudhuria, lakini watashuhudia tukio kubwa zuri lenye maandalizi ya kiwango cha kimataifa hapa siku ya Jumamosi. Maandalizi mimi naona kwa ujumla ni mazuri kuanzia tulipozindua siku ya Jumatatu, wadhamini wetu wote kufikia hadi leo tumekamilisha shughuli pamoja nao. Tumeenda Jangwani Sekondari, jana tumeshiriki na CRDB katika mazoezi ya kuelekea kwenye marathoni yao kubwa. Mliona jana tumepokea hundi ya udhamini ya kiwango kizuri tu kabisa ambacho kinafanikisha mambo mengi ambayo tunayafanya, na kwa siku ya leo wananchi wamejitolea damu kwa ajili ya Watanzania wenzao, lakini pia matukio haya yamekuwa yanajirejea katika matawi mbalimbali. Tulitoa namba ya simu ya WhatsApp tuweze kujua wananchi wanafanya nini katika sehemu mbalimbali, na kupitia haswa Instagram account yetu Yanga SC unaweza kuona jinsi ambavyo wananchi wamekuwa wanashiriki ndani ya Dar es Salaam, lakini katika maeneo mengine. Kwa siku ya leo pia magari ya promotion yamekuwa yanazunguka sehemu mbalimbali, jiji zima, wilaya zote tuseme nne zote, kuweza kuhamasisha moja, ushiriki wa wananchi kwa siku ya leo, ununuaji wa tickets ambao ni muhimu sana. Pale ofisini nikikaa kila mara simu inaita, watu wanataka tickets za viwango mbalimbali, wanataka maelezo, wanataka kujua jinsi ya kununua N-card. Kwa hiyo naamini, na pia kwa sababu nimekuwa nakwenda kwenye vituo vya radio, nimekuwa nabeba mashabiki, siendi mimi peke yangu. Mimi ni muumini sana kwamba shabiki ndio ambaye anawakilisha sauti halisi ya mpenda kabumbu na mpenda Young Africans. Na wananiambia kwamba katika matawi yao wamekuwa wanakusanya fedha, kesho Ijumaa wanakwenda kwa wingi sana kwenda kuchukua tickets, watakuwa na mabasi yao. Na pia naona taarifa kutoka Moshi, kutoka Dodoma, sehemu mbalimbali, watu wamejiorganize kwenye mabasi wanakuja.
Tayari wameshaanza kufika.
Oh yeah.
Jambo limekuwa jambo.
Kwa kweli jambo limekuwa jambo, na kwa kesho kwa kweli katika yani uzuri wa hiki kitu, biashara itafanyika. Kuna wageni wanaingia, wataingia kwenye mahoteli, unaona eh? Tuna wageni wetu kutoka Uganda, Waganda wenyewe hapa nchini wanasisimka kuona mabingwa wao wanakuja kumenyana mabingwa wa Tanzania, unaona. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri, ndio maana tunakiita beauty beauty.
Beauty beauty.
Mimi nafurahia, hatupoi, hatutaondoka hapa mpaka tuhakikishe kwamba mambo yako mazuri.
Sawa, vipi kwa upande wa mashabiki huko mtaani, hamasa za wenyewe kwa wenyewe kufanya kile kitu ambacho mmekizindua kwamba watakiwa warudishe kwa jamii, na wao mmeshapokea taarifa zao?
Ndio tumepokea taarifa, kusema kweli wamekuwa wanajitahidi kwa kila namna, lakini moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tumevifanya ni kwamba tunataka kuongeza idadi ya wanachama hai wa kupokea kadi kabisa. Sasa tunaona katika matawi na tuna orodha kabisa, mimi na orodha nimeiona, wengi wako kwenye 80 kuelekea 95 na sehemu nyingine wameshafika 500. Kwa hiyo lengo ni fikieni 100. Mimi ningependa fikieni laki 1,000 ili tuwe na wanachama zaidi ya milioni 2 labda kufikia mwisho wa mwaka huu, yani hai kabisa na zaidi. Naamini kwamba nchi nzima tunaweza tukawa zaidi ya milioni 10.
Lakini pia unaweza kuwa na wanachama wa kiwango cha mtoto mdogo, wakina mama na kadhalika, afu wanakuwa na hii timu tunakwenda pamoja. Kwa hiyo mchechemko ambao unauona kwa idadi ya watu ambao wanajiunga kama wanachama hayo. Unajua kuna mwanachama na shabiki. Mwanachama ni muhimu sana, anachangia timu na yeye anaweza kuwa pia anapokea sio tu burudani na starehe kuja kuiona timu yake, lakini kwa pamoja, wakiwa pamoja katika makundi, unaweza tukawasaidia jinsi ya kuweza kujiendesha hata kiuchumi na kijamii.
Vipi kwa timu ambayo imeialika Vipers kutoka kule Uganda, taarifa zao kwamba mpaka sasa wanafika muda gani, saa ngapi, na maandalizi yao pia kwa ujumla, kwa sababu nao ni mabingwa.
Aisa, hiyo mechi itakuwa kali sana kwa sababu sisi katika mechi za majaribio hatujafungwa. Tumekuwa tunanyuka magoli mengi sana, na nikiangalia na wao takwimu zao kwa mechi ambazo wamezicheza hadi hivi juzi, yani wamefanya hivyo hivyo kama sisi. Kwa hiyo hapa mtanange utakuwa ni mkali sana. Alafu na sisi kikosi chetu kama ulivyokitaja, kwa wachezaji wote wale mahiri, tutaona sasa wataweza vipi kukabiliana na hiki kikosi bingwa. Lakini kufika kwao tunawatarajia wafike wakati wote sasa Alhamisi hii. Ijumaa tunatarajia kuwa na pre-match conference na makocha na wachezaji baadhi. Kwa hiyo na wao na utayari wao wa kuweza kuzoea hali ya hewa, kuzoea kiwanja cha mazoezi na pia kuja kukiona kiwanja hiki hapa, na pia kuchangamana na sisi katika ngazi mbalimbali za uongozi kwenye kujenga hamasa. Kwa hiyo tuwatarajie na wao waingie ndani ya nchi mapema Ijumaa.
Kwa kifupi, unaweza kutuambia kwa nini Vipers?
Mabingwa Uganda
Kuna mabingwa pia wa Zambia.
wa maeneo mengine.
Yeah.
Ndio nadhani kadri tunavyozidi kwenda, huu ni mwaka wa kama 4 hivi, tunakwenda wa 5 sasa. Tutakuwa tunazunguka katika eneo letu na ikiwezekana tuweze kwenda nje ya nchi kabisa, ili hamasa ya siku ya mwananchi iwe kubwa na pana zaidi. Kumbuka mwaka huu kama ukiweza kuangalia pia vile vile unaona ndio labda udhamini unakuwa ni mkubwa zaidi, timu imefanya vizuri sana. Matokeo yetu yakiwa bora zaidi, wanachama wetu ukiwa ni wenye hamasa zaidi, tutaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo watu tuamini na tumpongeze sana rais wetu Hersi Engineer kwa hatua aliyofikia hivi sasa kama rais, kufikia kiwango ambacho tumekifikia na udhamini tuliopata inatia matumaini makubwa sana. Naomba wana Yanga wawe na matumaini na imani na rais wao.
Vipi kwa mgeni yule, tumeambiwa mgeni mkubwa kutoka Afrika atakuja, atashuka, ambaye ana uzoefu na soka, amehudumu huko Al Ahly, si ndio?
Kweli kabisa. Oh. Yaani yule ni wa kiwango cha Afrika na labda asingestaafu angeweza kwenda mpaka ngazi ya dunia kabisa. Mimi ningekuwa na hamu nimuone yuko juu zaidi, lakini anaipenda Yanga. Anapenda
We, unatuambia sasa
kabisa, nathibitisha kwa sababu ni mgeni ambaye yeye mwenyewe alifurahia ubingwa wetu. Nadhani alikuwa anaona kitu ambacho yeye anaweza kukifanya na ameweza kukifanya katika klabu zake mbalimbali. Akatweet, amependezwa na jinsi ambavyo tulitembeza kombe na kulitambulisha kwa mashabiki wetu. Nchi ilisimama. Lazima kama ukiwa kocha bora uiangalie nchi ile nchi afu useme hapa kuna kitu. Na mwaliko wetu ulipokwenda hakusita. Kwa hiyo kwa siku ya kesho tutamtarajia leo usiku, kesho asubuhi moja kwa moja anaingia kazini, kwanza kukaa na waandishi wa habari na kutoa kidogo somo kuhusiana na uendeshaji wa soka. Alafu pili kujumuika na vijana na makocha, kocha msaidizi atakuwepo na vijana katika academy mbalimbali watakuwepo, atafanya clinic pale. Huo ndio mpango ambao tunaufikiria. Naweza nikawa na taarifa tofauti kwa siku ya leo, lakini ni mgeni wetu mashuhuri tunayemheshimu sana, ambaye atatupa uzoefu mkubwa sana sisi sasa tunavyoelekea kwenye ngazi ya Afrika. Na sisi unajua Young Africans tuna mataji yote nyumbani, tunataka sasa kwenda ngazi ya Afrika. Na
Ukiachana na upande wa tamasha, maandalizi na wageni ambao wamewaalika, tueleze tu kwa kifupi, mara tu baada ya timu kuingia kambini, wakina Faisal Faridi, wale wachezaji ambao walikuwa hawapo wameshajiunga na timu, na mechi ya jana mlicheza dhidi ya Namungo FC. Maendeleo ya kambi, maendeleo ya wachezaji, hawa wachezaji wa kigeni hao umeonaje? Kwanza wakina Lomalisa, tupe labda kuna vitu vya tofauti sisi huku hatujavisikia, hatujaviona.
mimi ni mwanakamati kwa sehemu kubwa, mimi ni kuchangamana na media. Mlengo wangu mimi na uangalia ni hizi taarifa ni nzuri sana akupe mkurugenzi mpya, mkurugenzi mpya wa mashindano, na pia vile vile tunaye meneja mpya wa timu. Kwa hiyo tungependa sasa mawasiliano ya Yanga yawe thabiti. Yeye mmoja ndo atakwambia hawa wako vizuri, wamehitaji hiki, wamehitaji kile, kambi iko vizuri, iko salama. Kwa hiyo Ningependa wana Young Africans waweze kuamini hivi sasa kwamba wazungumzaji wa timu hii watakuwa ni wale ambao wanahusika katika maeneo husika.
Lakini ukiangalia timu kuelekea katika mchezo,
Mimi taarifa nilizonazo wako shwari kabisa, tayari kuwa na ubeauty beauty uwanjani hapa.
Shukran sana.
Asanteni na washukuru sana, hongereni kwa kazi nzuri mnayofanya.
Asante sana. Mtazamaji wa Ayoma TV, ni TAJI LIUNDI, mmoja wa wanakamati wa maandalizi ya siku ya wananchi, siku kubwa kabisa ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 6 mwezi wa 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikusihi tu endelee kuitazama Ayoma Online TV kwa habari tofauti tofauti. Siku ya mwananchi utaipata pia mubashara kupitia Ayoma Online TV.